Leo tumepata bahati ya kukutana na wenzetu kutoka Uturuki. Hii ni taasisi inayojulikana kwa jina la Turkish Cooperation and Coordination Agency. Wamekuwa marafiki wazuri wa Tanzania na kulingana na mashirikiano tuliyoko nayo Tanzania pamoja na nchi nyingine, tumeweza kupata mafunzo. Tutapata mafunzo ya wiki 2 katika eneo la kuzima moto, kufanya maokozi pamoja na kufanya maokozi. Kwa kweli tunashukuru sana ushirikiano uliopo baina ya Tanzania na Uturuki, na tunaamini kwamba ushirikiano huu utaleta mafanikio makubwa kwetu, hasa pale ambapo Tanzania sasa hivi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa na mambo mengine tumejikuta tunapata matukio ambayo ni mazito yanayohitaji ujuzi, yanayohitaji elimu ya kutosha na yanayohitaji mafunzo ya mara kwa mara. Tunajiona sasa hivi tunapata matukio kama ya maporomoko ya udongo, vitu ambavyo zamani pia tulikuwa tu experience hizi landslides, lakini kwa sasa tunaona mwaka jana, mwaka juzi tumepata maporomoko ya udongo Manyara, Hanang kule ambapo wenzetu wengi tu walipoteza uhai. Kwa hiyo ni lazima kuwa makini na kujiandaa katika aina zote za majanga, kama tulivyosema kwamba kutokana na sheria yetu ya mwaka 2007, sheria namba 14 ya mwaka 2007, tumepewa majukumu ya kushiriki katika majanga yote. Any kind of disaster, yeah, we are responsible for it. Kwa hiyo lazima tujipange na tujiandae, na namna ya kujipanga ni katika kufanya mafunzo. Capacity building is very important.
Kwa kwanza kabisa nipende kushukuru ofisi ya TIKA kwa kutuleta hapa. Pia niwashukuru watu wangu ambao nimekuja nao kwa ajili ya kutoa training, na pia niwashukuru watu wote ambao wako hapa kama ni washiriki wa kwenye kazi, yani ni wafanyakazi wenzetu wote ambao mko hapa, ningependa kuwasalimia.
Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı ile Konya Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı, İtfaiye Daire Başkanlığı'nın ortaklaşa gerçekleştirmiş olduğu temel itfaiye ve arama kurtarma eğitiminde beraber olmaktan memnuniyet duyuyoruz.
Na tunafurahi pia kuwepo hapa kwa sababu bila kusingekuwa na TIKA na kusingekuwa na uokozi, jeshi la uokozi la Konya, tusingeweza kufanikisha kuwepo kwa hii training. Kwa hiyo kwa ushirikiano wote ambao wameonesha TIKA na wameonesha manispaa ya Konya, ndio maana leo tuko hapa na tunafurahi sana kuwepo hapa.
Eğitim programı 2 hafta sürecek olup bu program süresince Müdahale Şube Müdürümüz Memiş Gezer,
Na tunategemea kuwepo hapa kwa wiki 2 na training yetu itachukua muda wa wiki 2. Tutakuwepo na msimamizi wa training Mr. Gezer
Arama Kurtarma Amirimiz Emre Yılmaz,
na msimamizi wa uokoaji wa manispaa tunaye Mr. Yilmaz
eğitim çavuşlarımız Erdem Özteke ve Yusuf Özel.
na tunaye Mr. Yusuf na Mr. Arda, right? Adam, Mr. Adam. Wao pia watashughulika katika sehemu nzima ya kutoa mafunzo.
Ni furaha kubwa kuwa hapa leo kushuhudia uzinduzi wa mafunzo ya kukabiliana na dharura ya maafa mbalimbali yanayofanyika kwa ushirikiano wa TIKA na Kikosi cha Zimamoto na Uokoaji cha Tanzania na Idara ya Zimamoto ya Manispaa ya Konya, Uturuki. TIKA ni shirika la maendeleo la Uturuki linalofanya miradi katika nchi 170 ikiwa na ofisi 60 duniani kote. Mojawapo ni ya Dar es Salaam. TIKA inafanya miradi mbalimbali kama vile afya, elimu na ujenzi wa uwezo training na kusaidia makundi maalum. Kutokana na jiografia na hali, as Madam Shirima mentioned before, na hali ya hewa ya Tanzania inaifanya kuwa kwenye hatari ya kupata maafa ya asili na ukaaji wa miji Unaongeza ajali za barabarani na moto. Taifa likijiandaa na AFCON ya mwaka 2027, lazima tujiandae na kukabiliana na dharura mbalimbali. Kuanzia tarehe 7 hadi 17 April, from today till the 17 April, TIKA kupitia idara ya zimamoto ya manispaa ya Konya Uturuki itatekeleza mafunzo ya kukabiliana na dharura pamoja na uokoaji Dar es Salaam. Washiriki 35 watapokea mafunzo kwa kushirikiana na idara ya zimamoto ya manispaa ya Konya. Mafunzo haya ni ya nadhari na vitendo ili kuwa na utayari wa kukabiliana na maafa.